Shika maji kunywa.
Drink water.
Na kupitia wewe
Let your child be free.
nafungua uzao wako wote.
I deliver your whole generation.
Nikigusa mama hapa,
When I'm touching this mother
ule nagusa kule.
and the child is being touched,
Mbele tunapozungumzia spiritual connection
be understanding when we're talking about connection or spiritually.
za kiroho. Okay. Na kutolea hapa
I'm removing from here
kupitia mama yako
through your mother.
Okay.
Nywele zake. Asisome. Asisome. Asisome.
Connection tunazivunja, tunazitoa.
We are breaking covenant.
Nasema tupo kwenye ibada ya kuvunja magano.
We are saying we're in a service of breaking covenants.
Magano yenyewe yanavunjika.
All covenants are be breaking.
Okay. Muda wako umeisha.
Your time is over.
Na usiwepo tena maishani mwake.
And no longer be there in her life.
Kuanzia leo, toka kwa damu ya Yesu.
Starting from today, come out by the blood of Jesus.
Come out.
Come out Damu ya By the blood of Jesus.
By the blood of Jesus. Come out. Out.
Go.
Kuanzia leo, ondoka.
Starting from today, come out.
Your time is over.
Muda wako umeisha.
I say your time is over.
Muda wako umeisha.
Come out to go.
Come out, shetani.
Leave her.
Mwachilie.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Toka maishani mwake.
Come out from her life.
Toka kwenye elimu yake.
Come out from education.
Toka.
Come out.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kuanzia leo na kuondoa maishani mwake.
Starting from today, I remove you from her life.
Mtoto asome.
Leave this child to be able to study.
Go.
Toka.
Go. You are back on the floor. You are back on the floor. You are back.
Rudi ulipotoka.
Nasema you are back on the floor. Nasema mgongo wako chini hapo. Kuanzia leo
Starting from today,
navunja connection hii kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus.
Kuanzia leo uwe huru.
Starting from today, be free.
Roho Mtakatifu mpe nguvu ya kusimama na kuwa imara
Holy Spirit, please give her energy to stand and be firm by the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Amka binti, maana sasa yuko sawa.
Wake up, daughter. Now you're okay.
Uko huru, amka.
You're so free. Wake up.
You are so free.
Uko huru.
Simama.
Stand up.
Yesu. Mpe maji ya kunywa hapo kama yapo.
Give her drinking water.
Shika maji kunywa.
Drink water.
Kunywa kabisa tu. Okay, have your peace.
Uwe na amani.
Yeah. Ah, tulia sasa hivi uko sawa. Walikuwa wapi?
Where were you?
Chini ya mti.
Chini ya mti.
Under the tree.
Ulikuwa unafanya nini chini ya mti?
What were you doing under the tree?
Sijui.
Eh?
I don't know.
Unajiona huko chini ya mti.
Ndio.
So umetoka chini ya mti?
Have you come out under the tree? Yes.
Ukajikuta hapa kanisani.
And you find yourself at the church.
Ndio.
Yes.
Kuanzia leo hilo agano walikuwa wamekuingiza limevunjika.
Start today, that covenant that make you enter is breaking.
Uko kidato cha ngapi?
In which class are you?
Hmm?
Naenda chuo mwezi wa 9.
Unaenda chuo.
You're going to university.
Okay. Nenda ufaulu
Go and succeed
na ufanikiwe.
and prosper.
Kwani wazo la kuwa engineer uliliacha?
Hapana.
What's the plan of being an engineer?
Wameomba nini?
What did you ask for?
Hmm? Wameomba kusoma nini?
What did you apply for?
Sasa hivi nimeomba kusoma famasia.
Ah, umeingia kwenye dawa. Ndio maana nasema kwa sababu ulikuwa unatakiwa kwa mwanzo, tangu mwanzo ulikuwa unatakiwa uwe engineer, lakini sasa kuna kitu naona kimevuruga mpango.
Pharmacy. From the beginning you are supposed to be an engineer, but something has missed.
Lakini unachoenda kusoma nacho ni kizuri sana, so there is no problem.
Hakuna shida.
Sasa una miguu ya kwenda chuo sasa.
Now you have legs to go to university.
Kwa sababu adui anajua kushika watu.
Because the enemy knows how to hold on to people.